Mwalimu msaidizi Cedric Kaze pamoja na mchezaji Fiston Mayele wako mbele yenu mbele ya waandishi wa habari pamoja na wapenzi wa soka wa NBC. Tayari mwalimu kuzungumzia kuelekea mchezo wa kesho, mbinu zao, wamejipanga vipi kuelekea mchezo huo dhidi ya Geita Gold. Karibu mwalimu.
Asante sana. Kitu cha kwanza tunajua umuhimu wa mechi kuendelea kwenye kusogea ukingoni wa ligi. Tunajua kama timu ya Geita Gold ni timu yenye kila siku tumecheza imetupatia changamoto kubwa, na ni timu nzuri na wachezaji wazuri, mwalimu mwenye mzuri mwenye anazoea ligi. Lakini sisi kwetu tunapaswa kucheza na malengo ya kutafuta pointi tatu juu ya kuhakikisha tunabaki kwenye nafasi nzuri ya kutetea ubingwa wetu. Mechi tunajua kama haiwezi kuwa rahisi, especially kutokea kwenye mechi tumecheza na Bamako, na kutana watu kidogo kuna fatigue, physical fatigue, pia mental fatigue juu ya ile mechi, lakini tunapashwa kufanya nguvu zote zinawezekana kwa kusema mentality yetu tuigeuze, tu concentrate 100% kwenye ule mchezo wenye tunaamini kama utakuwa mgumu sana. Lakini tunaamini kama tuko tunajipanga vizuri na tutaonesha performance nzuri, afu tutafute hizo pointi tatu za kesho. Asante sana.
Swali kwa mwalimu.
Ni mechi ya ligi. Mechi ya ligi unapaswa kuicheza kutafuta pointi, na pia tunajua kama tuko tunaelekea kwenye mechi za mwisho za ligi sasa. Nikidhani ni mechi ya nyumbani, tunapaswa kuhakikisha tunafanya nguvu zote juu tutafute hizo pointi tatu. Tumeona hapa nyuma nyuma pia Geita wako kwenye njia nzuri, form yao ni nzuri kwenye mechi za hapa nyuma, lakini sisi tunapaswa kufanya kila kitu kinawezekana juu tu capitalize pia hata kwenye mechi ya nyumbani, na pia kwa kusema tujipe room hapo mbele, tujipe room ya kusema hapa tunaweza tukafanya hivi, tunaweza tukafanya hivi, tusiende kwenye pressure kwenye mechi za mbele. Sasa kwa hiyo performance na pointi tatu za kesho ziko muhimu sana.
Swali kwa mwalimu. Yes, karibu.
Nikidhani kitu kizuri ni juu mechi ya kufata ya mashindano ya Afrika itakuja tarehe 19, ni kusema siku 7 after ya huu mchezo. Ni kusema hakuna haja ya kupumzikisha mtu afu akasubiri tena zingine siku 7 kwa ule mchezo wa Confederation. Lakini kitu pia changamoto yenye tumepata ni hii mechi imeacha naweza sema kama alama kwenye kikosi chetu, injury kadhaa. Nikizani Tuisila ametoka kabla kipindi cha kwanza kichamalizika. Vipimo sio vinathibitisha kama mechi ya kesho hiyo haweza kapatikana. Bakari na yeye amepata maumivu sana katika madakika ya majeruhi, na yeye iko anafanyiwa vipimo, fanyiwa vipimo jana, leo anafanyiwa vipimo kadhaa juu issue ya kwake inaweza kawa kubwa, lakini tungali tunasubiri, lakini na yeye chances za kumuona kesho ni ndogo sana. Pia Jesus Moloko na yeye alikuwa na kitu kinamsumbua kwenye hizi siku za mwisho, na ndio maana mechi ya Bamako hakuanza kwenye 11, na yeye tungali tuna assess, tunaangalia gisi anakaa. Pia nadhani kama lakini tunaweza sema kama Sure Boy na yeye anarudia kwenye kikosi kutokana na matatizo ya kifamilia yenye amepata.
Na pia tunamshukuru sana juu ameonyesha ukomavu wa akili kupitia changamoto na challenges zenye amepata kimaisha. Haviko rahisi kurudi kwa hiki kipindi kidogo, lakini tunaamini kama atatusaidia.
Last question. Last.
Mwalimu, kwa mrefu wa goli tunaona pia Fiston Kalala Mayele ambaye muda mrefu hakuonekana katika mazoezi. Kutuma ujumbe wowote kwa Geita Gold kuelekea mechi ya kesho?
Sio kutuma ujumbe kwa Geita Gold, lakini ni kutuma ujumbe kwa kila mpinzani kama kuna baki mechi saba, mechi saba zote tunaamini kama zitakuwa muhimu, na ndio maana kila mtu iko concentrated kwa kufanya chenye kinatakiwa kwa kusema Yanga ifikie objective zenye wamejiwekea. Lakini pia na yeye alikuwa na wamisa akasema aje wasalimie.
Asante Mwalimu Cedric kwa kuzungumza kiufundi zaidi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Geita Gold. Sasa ni nafasi ya mchezaji Fiston Kalala Mayele kuzungumzia mchezo huo. Karibu Fiston.